By the way, kama unanifuatilia, najua brother unanifuatiliaga vizuri sana. Albamu yangu ya King of Arts, 70% ya albamu yangu ina nyimbo za aina hii. Sema unajua siku zote unasemaga kitu kikikoga kipya. Hata mimi niko hivi, mimi naweza nikawa na kitu kizuri nikakinunua leo hata kama sijakivaa kipya, lakini kesho nikinunua kingine kipya, kwa muda huo kile ambacho nimekinunua sasa hivi kinakuwa na thamani. Kwa hiyo album ya King of Arts na muziki huo mnaotaka, kama unapata nafasi, albamu yangu ya mwisho ambayo imetoka mwaka jana Disemba ina hizo nyimbo nyingi sana za aina hiyo. Lakini kwa sababu hii Sugar Daddy, hata Kiss yenyewe ilikuwa kwenye album, ndio maana watu wanaona kama mbona hii, wanasahau zile nyingine kule kuna nyimbo. Lakini pia mimi ni msanii, nafanya muziki tofauti tofauti, muziki wa aina yote mimi nafahamu. Msishangae hata kesho nikafanya muziki mwingine nikawashangaza pia. Na kuhusu nyimbo ambazo mmezimiss nyie, zipo pia, just ni mpangilio jinsi ya kuwepo na nini, lakini zitatoka pia. Kwa hiyo mashabiki zangu wa kila engo watapata nafasi ya kusikia muziki wa aina yote. Yeah. Pipi ni nyimbo ya Jinako, nadhani itatoka, so sijui yeye, mimi ni nyimbo ambayo nimeshirikishwa, kwa hiyo sijajua yeye mipango yake ataitoa lini. Na kitu kingine ni kwamba wimbo wangu mimi kwa huu mwaka ambao nimetoa, naweza nikasema tangu uanze kama sikosei, nimetoa hii Sugar Daddy tu, si ndio? Zingine zote nimetoa ziko kwenye album. Sugar Daddy ndio nyimbo yangu. Kwa hiyo kwa sababu ni nyimbo ambayo inafanya vizuri, ni mpya, watu wanaona mbona huyu hivi. Kwa bahati mbaya nimekuja kukutana na Pipi ya Jinako. So muziki inakuja mingi na collab nyingi zinakuja za wasanii ambao wa kuimba, nyimbo za kuimba nyingi sana zinakuja ambazo mashabiki wamemiss. Pia piano zinakuja nyingi sana. Yaani muziki wa aina nyingi nyingi unakuja. Kwa hiyo kwa kifupi kwamba tuwe tayari mwaka huu kwamba mambo ni mazuri na mambo mengi yanakuja bora zaidi. Na sio yaani mwaka huu mimi sitaki kujiranga kwamba tulijua, yani mimi mwaka huu sitabiriki. Msishangae kesho nikaja na dude la Bolingo. Msishangae kesho nikani kwamba sieleweki, kwamba anything can happen, lakini at the end of the day good music ndo matters. Yeah. Octo ni msanii wa Kenya, by the way. Is my good friend, ni mtu poa sana. Tumeongea, nisiongee uongo, hatujafanya chochote mimi na Octo bado, lakini mipango ipo. Tuna mipango ya kuja kufanya kazi baadaye, sio kazi tu, hata show. Tuna mpango wa kuwa tufanye kitu Tanzania na Kenya pia. So mipango iko mezani, timu yake na timu yangu wanaongea. So anything can happen, na muda wowote itapokuwa tayari tutawataarifu, lakini ni mtu ambaye niko naye karibu na kitu chochote tunaweza tukafanya baadaye.